Mzee wa upako aliniambia kwamba nilikuja hapa sina kazi. Mzee wa upako akaniambia naenda kushika hela za nchi mbalimbali. Na nilikuja kwanza sina kazi, sina mume, sina mtoto, kila nikipata mimba zinaharibika. Mzee wa upako akaniombea kwanza kuhusu kazi. Akaniambia naenda kushika hela za nchi mbalimbali. Kwa hiyo nilivyokuwa nafanya zile kazi za nje, nikawa natembea nchi nyingi nyingi, na kila nikishika hela fulani nakumbuka maneno ya mzee wa upako. Nikishika Ian China, nikishika.
Bwana Yesu asifiwe.
Milele amina.
Kwa kweli namshukuru Mungu. Toka nimeanza kusali hapa sijawahi kujuta kusali hapa. Namshukuru Mungu sana. Ilikuwa ni tarehe 12 mwezi wa 10, tarehe ambayo nilizaliwa mimi. Basi mchungaji akasema wasimame wote waliozaliwa mwezi wa 10. Nikasimama. Katika wote waliosimama alinipoint na mimi nilikuwa mmoja wao. Nikaja hapa mbele, nilibeba kipochi changu. Basi nikafika hapa mbele, mchungaji akachukua pochi yangu akaniambia, kuanzia leo utakuwa sio mtu wa kuombaomba tena, utakuwa mtu wa kujaa wewe mwenyewe, utaishia kuomba kuanzia siku hii ya leo. Akachukua na pochi yangu akaishika, akaibariki. Namshukuru Mungu, nimefanikiwa toka siku aliyosema, sikuwahi kuomba mpaka leo. Namshukuru Mungu. Nashukuru Mungu nimejenga nyumba 4. Namshukuru Mungu sana mchungaji.
Ziko wapi?
Nimejenga Mbezi Beach, Mbezi ya Kimara na Kigamboni nyumba 2.
Bwana Yesu asifiwe.
Milele amina.
Kwanza kabisa mimi ni binti mwenye furaha na amani moyoni kwa kuwa nampenda Yesu na mchungaji kama Anthony Lusekelo. Nilikuja hapa nikiwa kweli sina kitu kabisa. Sina kitu, yani hata hela ya mafuta 10,000 nakosa. Nikipata ni shughuli. Lakini kwa sasa hivi mchungaji aliniita hapa, ilikuwa tarehe 8 mwezi wa 12, kama mwaka na nusu umepita sasa. Akanitamkia mema, akaniambia binti yangu utapata pesa nyingi nyingi sana, na kweli nimezipata, na mafanikio ninayo makubwa, na nyumba na gari aina ya Prado na gari aina ya Harrier new model na Harrier new model ya milioni 90 na Harrier new model ya milioni 90 nilinunua mwenyewe kwa pesa yangu mwenyewe.
Kwa hiyo
Namshukuru sana Mungu wa madhabahu hii.
Habari za leo mpendwa mtazamaji, bila shaka natumai utakuwa unaendelea vizuri popote ulipo, na kusalimu katika jina la Yesu Kristo. Pia vile vile usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, kwa kuwa utakavyoingia sivyo ndivyo utakavyotoka. Kuna jambo muhimu ambalo ningependa niliongeze ama nilizungumze kulingana na video ambayo umetoka kuitazama. Unajua, shuhuda za uongo zinafanya kazi nzuri sana kupotosha watu, kwa sababu shetani hiyo ni kazi yake. Shetani amebobea kwenye kipengele chake kizuri ambacho ni cha kudanganya. Amebobea vizuri sana kwenye kipengele hicho, yaani hana mfano, ni fundi kweli kweli, kwa sababu ni asili yake. Kuongopa, kufitini, hivyo ni vitu ambavyo anaviweza vizuri, kwa kuwa hata watumishi wa shetani wamekuwa wakifahamu hilo jambo ya kuwa silaha ambayo wanaiamini na wanaitumia kwa ufasaha kwa ajili ya kupotosha watu, basi ndio maana wanashikamana nayo sana. Lakini nataka nikuambie kitu kimoja. Ushuhuda wa kweli unaambatana na mchungaji wa kweli na muumini wa kweli. Ushuhuda wa uongo unafanyika ndani ya vibanda vya wachungaji wa uongo, na pia waumini waongo huwa tayari kushuhudia habari za uongo. Nitakuja kuwekea klipu fulani uone namna ambavyo watu wanatengenezwa Namna ambavyo watu wanapangwa kwa ajili ya kutoa hizi shuhuda za hivi. Haina maana kwamba Mungu hafanikishi watu. Wako watu wengi ambao Mungu anawafanikisha, maelfu ya watu wengi. Lakini pia shetani amepewa mamlaka ya kufanikisha watu. Na anawafanikisha, alafu hao watu wanadhihirisha uongo. Ikumbukwa shetani alipomjaribu Yesu, alimwambia, ukinisujudia nitakupa hivi vyote. Nitakupa mali vyote, dhahabu na vinginevyo. Unaona, nitakupa utawala wote. Hapo ndipo panapodhihirisha na kuonyesha kuwa kwamba hakuna Mungu isipokuwa ni yeye, Yesu Kristo. Kwa sababu gani? Ufahamu wa shetani una ukomo, ila ufahamu wake yeye hauna ukomo. Anaweza kumkosesha kufahamu shetani jambo lolote. Anaweza kuficha kitu na shetani asijue. Anasahau kuwa kwamba Yesu ndo ameumba kila kitu. Ili andiko halijui ya kuwa na vyote, utajiri na vinginevyo vyote viliumbwa kwa yeye. Halisahau shetani. Alisahau. Alipoona ule mwili upo mbele yake akajua naweza kujipatia mfuasi hapa. Kumbe ni bosi ambaye anaamua kuvaa nguo za kawaida na kwenda kufanya kazi kiwandani kwake pamoja na wachungaji ama watumishi wengine. So acha huko, ni mada nyingine ambayo nimekuandalia vizuri kwa ajili ya kuja kukuthibitishia kikamilifu, kwa kuwa Biblia kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo inathibitisha uungu wa Yesu, na Yesu ni Mungu, hapana mwingine isipokuwa ni yeye, na ndiye mtukufu mkamilifu asiyetenda dhambi, anayeweza kutakasa, anayeweza kuponya, atakaye hukumu siku ya mwisho. So hizo sifa hawezi kuwa nazo kama ni mtu tu wa kawaida ama nabii wa kawaida, kwa sababu hakuna nabii ambaye amewahi kutokea mwenye hata nusu ya sifa ya hizo. Sasa manake ni kwamba ushuhuda huu utapotosha watu wengi na unapotosha watu wengi. Unajua kuna mtu anasema kwamba kwa nini unachukua hizi ni video za zamani? Acha nikwambie kitu. Hizi video wakati zinafanyika, haya matendo wakati yanatendeka, mimi nilikuwa katika kuhangaika kuijua kweli. Nimepitia mikononi mwa watu wengi, nimeteseka mikononi mwa watu wengi. Mimi nimekunywa hadi mafuta, mimi nikanywa mafuta. Nimekunywa maji sijui yanatokea wapi, nimefanya hivyo vitu. Nimefunga vitu kiunoni vya upako. Wewe unaweza ukakurupuka tu ukasema unachokijua. Sasa haya mambo ninapotoka ama nilipotoka mikononi mwa hao watu, lazima nishuhudie. Haijalishi imepita miaka 10, 5, 70, 50, 30, nitashuhudia. Kwa hiyo wewe kama unaona huna MB ama una kazi za kufanya, unaweza ukaachana na hizi video ukafuata zile ambazo zipo on time zinazo trend kwa sasa. Lakini mimi nazungumzia kile ambacho kinaweza kusaidia uzao generation. Kuna watoto wanazaliwa leo, kesho, kesho kutwa. Kuna watu ambao waliokoka jana na watakaokoka kesho, wanahitaji kuyajua hayo mambo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa cha msingi tu ni kwamba nyakati za mwisho zinakaribia. Na haya maneno siku zote watu tutakapokuwa tunasema tutakuwa tunaonekana wakati mwingine ni wajinga, kwa sababu watu wameshasikia sana, lakini maneno haya hayana budi kusemwa kwa sababu yatatukia na ilipangwa haya maneno yasemekane, ili watu kila mmoja, siku ufalme wa Mungu unakaribia, siku ambapo unyakuo unafika, kila mmoja ajue na kukiri mwenyewe ya kuwa nilisikia hizi habari. Sasa hizi nyakati za mwisho ni kwamba watu wengi watatokea wenye kujipenda, mnafahamu hilo. Hata ukisoma katika kitabu kile ni cha Timotheo wa pili sura ile ni ya 3 mstari wake wa 2, maandiko anasema kwamba maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukana, wasiotii wazazi wao, wasio na shukrani, wasiotaka kufanya suluhu, wasingiziaji, wasiojizuia, wakali, wasiopenda mema, wasaliti, wakaidi, wenye kujivuna, wapendao anasa kuliko kumpenda Mungu, Wenye mfano wa utauwa, lakini wakikana nguvu zake, na hao hujiepusha nao. Watakuwa wenye mfano wa utauwa, lakini wakizikana hizo nguvu. Ndio maana unaona anajiita huyu mzee wa upako, anajiita yeye ni Mkristo, anajiita yeye ni Mkristo, lakini inafika mahali anapinga Ukristo na kusema kwamba Yesu hakuacha Ukristo, Yesu haujui Ukristo ambao upo, Yesu hakuacha makanisa na vinginevyo. Ukisikia watu wanavotoa ushuhuda kanisani kwake, anakuambia jina la Yesu lisifiwe. Unaona, Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini asifiwe kati Yesu sio Mungu? Asifiwe kwa lipi? Yesu asifiwe kwa lipi wakati sio Mungu? Asifiwe kwa lipi? Kwa hiyo asifiwe mwana wa Mungu, ila Mungu yeye asisifiwe, si ndio? Unaona? Kwa nini watu wasiseme Mungu asifiwe? Jehova asifiwe. Yeye anasema Mungu ni Jehova. Unaona? Ni Jehova, Yesu sio Mungu. Kwa nini asisifiwe Mungu? So ni watu ambao watakuwa wenye kukana habari za kimungu wazi wazi. Kwa hiyo soma haya maandiko utaweza kupata fafanuzi ya kile ninachokwambia. Timotheo wa pili sura ile ni ya 3 mstari wake ni wa 2 kushuka. Utajifunza kitu ambacho ni amazing hapa. Watu kuweni makini, mtaibiwa sana. Mtaibiwa sana. Hizi ni shuhuda zinazowafumba macho muweze kuingizwa mkenge. Shuhuda hizi nimezipitia za hivi. Inawezekana unazungumza kitu ambacho ukijui, inawezekana unanipinga kitu ambacho ukijui, lakini nayoyazungumza mimi nayajua. Siwezi kuongelea kitu nisichokijua. Siwezi. Unaona? Siwezi. Lazima nitakuwa mtu ambaye sina akili pale nitapozungumzia jambo nisilolijua. Bwana Yesu asifiwe. Acha nikusomee Mathayo ili ujifunze kitu hapa. Kuna watu ambao katika historia ya neno la Mungu walikuwa wanajiita Wakristo kama hivi hawa. Alafu hao Wakristo walikuwa wanapenda kujishuhudia ya kuwa wao ni wana wa manabii. Lakini yale ambayo manabii walikuwa wakifanya kama baba zao wanapinga na kukataa. Ila wakifika sehemu wanajishuhudia kuwa ni wana wa manabii. Kwa maana hiyo hawa watu hawakuanza leo. Leo wataikana hii Biblia na kusema kwamba imechakachuliwa, kesho namkuta nasoma mistari hiyo hiyo. So unakuja kujiuliza huyu mtu ni mtu wa aina gani? Huyu mtu ni mtu wa aina gani? Huwezi kusema kwamba babako sio babako alafu kesho kaendelea kutumia jina lake. Kwa kuna watu ambao walikuwa na hayo matatizo. Ukisoma katika kitabu kile ni cha Mathayo sura ile ni ya 23 mstari wake ni wa 31. Maandiko anasema ndo utakapoipata hii habari. Maandiko anasema kwamba hivi, sawa, sitaanzia huku 29 huku juu kabisa kwa sababu ni historia ndefu. Naenda pale ambako kuna fakti ya muhimu ili tuweze kufupisha urefu wa maneno kulingana na muda. Hivi mwajishuhudia wenyewe ya kwamba nyinyi ni wana wao waliouawa manabii. Kijazeni basi kipimo cha baba zenu, enyi nyoka, wana wa majoka, mtaikimbia hukumu ya jehanamu? So hawa watu walikuwa wanasema kwamba manabii waliopita ni baba zao. Lakini ukija kuangalia wanachokifanya, wanachokiongea, wanachokifundisha, wanachotembea nacho, sicho kile ambacho manabii walikiacha. Kwa maana ni watu ambao wanafanya vitu kwa ajili ya faida ya mili yao, faida ya roho zao, faida ya mambo yao. Unaona, wanachukua baadhi ya kopi ambazo zitawanufaisha wao kwa ajili ya kuteka akili za watu. Ndicho kinachoendelea. Hawa watu kazi yao ndio hiyo, na hawakuanza leo, toka kitambo watu wao wamesemwa kitambo sana. Ngoja nikusomea andiko hili. Kitambo sana hawa watu wa namna hii ambao wanatafuta faida yao wenyewe hawakuanza leo, walianza muda sana. Kwa maana hiyo, watu msipokuwa makini mtatumika kama faida tu, si kana kwamba mtapata chochote. Mnaona, jehanamu hamtoweza kuikimbia, hamwezi, ndicho mtakachokipata. Lakini sasa kama mtakuwa makini, kama mtajiepusha na hawa watu, Ezekieli 33:31 inasema hivi: nao huja kwako kama watu wajavyo, nao hukaa mbele yako kama watu wangu, nao husikia maneno yako, wasiyatende, maana kwa vinywa vyao hujifanya kuwa wenye upendo mwingi, lakini mioyo yao inatafuta faida yao. Hivi vitu havikuanza kusemekana leo, ni vitu vya kitambo sana. Kwa maana hiyo, watu wanapaswa kutambua ya kwamba wanapoingia vibandani mwa hawa watu, hakuna kitu ambacho watakipata mbali na moto. Jehanamu hamwezi kuikwepa. Mtu yoyote unayemsikia anampinga Kristo, anamkataa Kristo, anapinga ya kuwa Yesu sio Mungu, Yesu ni mtu wa kawaida kama watu wengine, anayepinga na kusema Yesu ni nabii wa kawaida kama manabii wengine, anasema kuwa kwamba zama za Yesu zimekwisha kupita, huyo mtu anakupeleka kuzimu. Kwa sababu kwa zama tulizonazo sisi hakuna nabii, hakuna mchungaji, hakuna askofu, hakuna sijui shehe, hakuna sijui nani yoyote ambaye anaweza kukuhakikishia uzima wako wa milele, na we mwenyewe ukahakiki kabisa kwamba hapa ninao uzima wa milele baada ya kumuita huyo mtu. Wote wamekufa, wamelala, wameoza, ila yeye mfalme wa falme tukimuita leo yupo, anaitika. Aliyesema niite nami nitaitika, nami nitakuonyesha mambo makubwa usiyoyajua. Huyo aliyosema ndo tunayemuita sasa hivi anaitika. Wanaomuita Marekani anaoitikia, wanaomuitia huku anaitika. Alisema mwenyewe katika kitabu cha Yeremia, niite nami nitaitika, nitakuonyesha mambo makubwa usiyoyajua. Ndo huyo tunayejivunia sisi. Sasa nyinyi ambao mnasema mnajivunia huyo, muiteni alafu awaitikie kama anavyotuitikia huyu. Sasa Yesu ni nani ili aitike hapa, aitike Marekani, aitike wapi, ajibu wapi, akuwe wapi, aonekane wapi, adhihirike kwa nani, aponye huyu at the same time ni nani? Kwa hiyo mada sio hiyo, lakini nachotaka kuambia kwamba hawa watu kuweni makini nao, watawafanya kitu kibaya, watawafanya kitu kibaya. Ndugu zangu, kimbieni. Sisi tumezunguka, tumeona mambo mengi. Kama tungechukua hatua mapema ya kukimbia kwa hawa watu, tungekuwa mbali, lakini hatujachelewa kwa sababu tumeshanunuliwa na damu ya thamani imetuosha na kututakasa. Lakini kama mmepata neema hii, kimbieni katika jina la Yesu Kristo. Natumai utakuwa unaendelea popote. Mimi naitwa Bernard Mwaipopo. Usisahau kusubscribe, kulike na comment. Kwa mara nyingine tena tutakutana kwa video inayokuja katika jina la Yesu. Amen.